Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, mahaba ya ALIKIBA pamoja na mrembo wake, namzungumzia mke wake kipenzi kabisa, yanazidi kukolezwa na uwepo wa wote wawili kwa kila mmoja kwa upande wake. I got this, ningesema ni moja kati ya story ambayo sina budi kumfahamisha mwana Has Bilioni, na ni moja kati ya big time pia ambazo hauna budi kutambua namna ambavyo ALIKIBA na mwanamke aliyefanikiwa kumzalia mtoto, namzungumzia Irene Alora kama ambavyo anatumia, lakini pia kwa majina yake halisi tunafahamu kama Amina, Ndio majina ambayo amejaliwa kuweza kuwa nayo. Sasa unaambiwa uwepo wao wote wawili sasa hivi umezidi kuwa ni zaidi ya kile ambacho sisi tunakifahamu. Nimepata nafasi ya kuweza kuitembelea akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuangalia namna ambavyo ameweza kushare na sisi mahaba ambayo wanayo wote wawili kwa pamoja. Nikagundua of course ni sehemu ya watu ambao wanapendana kuliko kawaida. Nadhani mwana Has Bilioni ukipata nafasi nzuri ya kuweza kutembelea akaunti yake pia mama zaidi ya mtandao wa Instagram, basi unaweza ukakutana na kile ambacho pia mimi nimeweza kukutana nacho. Anatumia jina la Irene Alora na kwenye bio yake ameandika Facial Analyst MCA na USIU Alumni. Amekuwa pia akaunti yake iko Faldi na Soudy Brown Mwengezi, mrembo ambaye yuko na karibu sana na Harmonize. Yupo pia watu wengine wa online, lakini pia kwa watu maarufu zaidi hapa yuko Millard Ayo, yupo pia yes, hao ndo watu maarufu, lakini wambea wako wengi sana, lakini pia online TV zipo nyingi sana. So Soudy Brown pamoja na Millard Ayo ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuifollow account yake. So ni moja kati ya confirmation ya kwamba hii ni account yake mama kabisa OG, na ni account pia ambayo yeye anaitumia. Sasa amemposti ALIKIBA akasema hivi, Minama World Favorite Luxury Skincare Products, na alikuwa ALIKIBA amenunua vitu mahususi kwa ajili ya yeye, na of course kwa wale ambao wanaweza kawa hawatambui kabisa, kuna ujumbe pia ambao ALIKIBA alikuwa anauzungumza hapa, labda ni uache usikie pia na wewe mwana Hasbili.
All right, everybody, Namaste the world, guys. Skincare, amazing. All right, everybody, Namaste the world, guys. Skincare, amazing.
Ilikuwa ni bidhaa ambayo ALIKIBA alikuwa ameinunua, na kinachoonekana hapa ni bidhaa ambayo pia alikuwa anaipeleka moja kwa moja kwa mke wake kipenzi ambaye ni yeye mwenyewe, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nimepata ya time ya kuweza kukutana navyo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has Bilioni ili naye aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Mahaba ya ALIKIBA na mpenzi wake, tunamsema mpenzi wake Ini Mkaria Nyongo, Irene Arola aka Amina, yamekuwa mara nyingi yakigubikwa na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka mwana Has Bilioni, mwanzoni ilikuwa inasemekana kwamba ALIKIBA na mwanamke huyu wameachana, na baadaye pia ikawa inasemekana kwamba ALIKIBA pamoja na mke wake hawana lolote ambalo linaendelea. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukija kwenye uhalisia wa ALIKIBA pamoja na mpenzi wake ama mke wake ama mama wa mtoto wake, bado mahusiano yao yako vizuri. Ukienda kwenye akaunti pia mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya ALIKIBA, utakutana na baadhi ya video ambazo zinaonyesha namna ambavyo yeye na mke wake wana ukaribu, kwa sababu pia amekuwa akishare baadhi ya moment ambazo anazipitia akiwa na mke wake, japo imekuwa ni mara chache of course, lakini amekuwa akifanya hivyo kuweza kuonesha kwamba wako pamoja. Na miongoni pia mwa watu ambao wana ukaribu zaidi na mke wake, mmoja kati ya viongozi kutokea nchini Kenya, kwa upande wake yeye anafahamika kama Jeho, anatumia jina la Jeho underscore 001. Ni mmoja kati ya watu ambao pia wana ukaribu sana na ALIKIBA, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi vizuri kwa pamoja na wamekuwa wakimsupport pia ALIKIBA kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa mfano, ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021, aliweza pia kuweka moja kati ya video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anacheza wimbo wa ALIKIBA ambao unaenda kwa jina la Saruti. Na ALIKIBA ameweza kutumia pia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi, kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo Ana appreciate pia uwepo wa Joho kwenye maisha yake, kwa sababu pia aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "This is for all leaders who salute their subjects, for all children who salute their parents, for all bosses who salute their workers, for all patients who salute their doctors, for the world is better place because of you." Na akawa ameandika Joho, na baadaye akawa ameitagi pia akaunti yake ya Joho pia kuonesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wana appreciate kila ambacho Joho amekuwa akikifanya. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kusoma baadhi ya comment za wadau. Kwa mfano wa comment ya Karima Story amekuja akasema huu ndo uzalendo ambao tunauhitaji. Of course kwenye akaunti yake pia mama zaidi ya ALIKIBA. Amekuja pia official Jeff, yeye anasema hivi: "Kwani wana Yanga tuna komenti wapi?" Akawa amecheka, nadhani utani pia. Lakini pia kwa upande wa ALIKIBA aliona akaunti yake akasema hapa hapa we yes. Lakini pia Ezekiel Kamwaga, hii sio akaunti official kabisa ya Ezekiel Kamwaga, ni akaunti ya mtu ambaye anajiita hivyo. Alisema nilipo mimi hakiharibiki kitu, wananchi oye, pole sana watani. Akawa ameongea hivyo akapata replies kama 12 hivi. ADK_classic anasema unapendwa sana Kenya King. Moja kati ya big time pia ambayo nimeweza kuipokea hapa na kuiona. Kuna mtu anasema hivi, e bwana wajameni baba sio retired hatuna prime minister mwingine ni yeye tu. Moja kati ya big time pia ambayo nimeweza kuipokea comment ambayo imejitokeza kwenye akaunti ya ALIKIBA, na wao pia kawa wametupa jumbe ambazo wao wanaziona yes, nafaa kabisa kuweza kuziachia. Kazi yangu mimi mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na nitakuwa naendelea kusogezea pia update zote ambazo nitakuwa nimezipokea. Moja kati pia big time ambayo tulibahatika kuiona ni ALIKIBA kuweza kutembelea moja kati ya TV kubwa sana nchini Kenya, wanaitwa The Citizen Kenya. Akasema kwamba thank you Wills and the entire team of 10 or 10 ya Kenya kwa kuwa nasi this Friday. Moja kati ya challenge ambayo alitengeneza ilikuwa inaitwa Saruti Challenge, na akasema Saruti Kiba Challenge, hashtag Kiba. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kujitokeza kutokea kule nchini Kenya. Somo na HAS_BILLION, unaweza kuona kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea baina ya ALIKIBA pamoja na watu wengine pia. Ni moja kati ya big times pia ambazo zinaendelea, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, basi nitakuwa na kisha kwamba naendelea kusogezea hizi update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.